Ala, unakuja kufanya nini kwa live yangu? Nilikuambia wewe utatoka Airbnb utaenda mpaka Bondo, na nimekuambia ni huko unaelekea. And the day you will apologize is the day you will have freedom. Umesikia? Takataka mijinga hii. Dimbi bire live na. Dhi ng'amri kuchocho, dhi ng'am teri ne gi suruach Puma kuchocho. Enda ukapanue matako yako na suruali ya Puma huko kwa wale wenye unapanulia. Mimi usikuje kwa live yangu. We, beba patpati ukiingia huko kwa homeless shelter haraka haraka. Hala? Na suruali yako ya Puma. Beba suruali yako ya Puma. Nyako, usiwache suruali yako ya Puma hapa. Usisahau suruali yako ya Puma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Time ya kushoot swali, kazi ni formalities tu, na ukiapply si ina bounce. Ni ukweli KPLC wanatuwekea bila ziko kwa na zinaenda kwa personal accounts. Welcome to our country where politician wana ujinga za kila aina. Economy imekuwa hard, hakuna kitu ya kuteremsha China.
Thank you, Paulina.
Karibu to the Kenya Republic of China. I support teachers, doctors wakistrike, na the president is saying ati kama hawatarudi watachujwa.
Tapuru, tapuru.
Hakuna siri kwa nyumba. Nasikia jirani bibi anakula, you know what I mean.
Sasa Sakina.
Polisi anaishi kwa keja zimeseparatiwa na curtains. Amini 2019 na hizo damu zitawafuata to the coffin. Punda idedi lakini mzigo ifike. KCSE hazijafika sababu ya floods, so instead wacha niulize maswali. Harambee Stars wanalala kwa floor ya port fulani while mna hire private jets. Swali, disaster mnakimbia kusema vile mta create inquiry. Is it true women rep ndio wanadishi pesa ya pads meant for girls? Maize scandal, wako na matusi kwa national TV, such role models. Youth unemployment, politician ni addicts for pesa. KRA wanatuibia ndio wapatie wezi pesa. Deadline ya tax return ni Tuesday, jengeni tu sips tea iko na mercury kwa shuge. Swali, is it true war iko funded as tuna lose KDF soldiers daily, so unalia? Ndio maana tumeshindwa kutoa troops Somalia. Mnakula pesa ya health, ndio maana Mkenya hawezi afford. The moment you fall sick tunasikia umepata treatment abroad. Na voter akidedi na cancer kera, perfect opportunity atoe coffee na transport na on top auze sera. Hapo ndio mrasu wa Shakilusi. In the name of treatment kuna power in Kirusi. Mwa amefunga jicho, jicho pevu ni kipofu, Huduma Namba kumbe ilikuwa tu scam fulani na Maraga nataka magari. Rais, unaona hapo ni wanajeshi wa Navy wakionyesha umaarufu wao wa vita ya kulinda nchi wakiwa kwa maji. Wajinga nyinyi. While Mariam na dota wake hawajapatikana wiki mbili, wako kwa maji.
Wajinga nyinyi.
Sema MCSK kutuibia kwa traffic, wako kwa wrong side ndio.
Habari zenu, habari zenu za asubuhi. I hope that everybody is doing fine. And let me introduce myself to the little Gen Zs that don't know me, because this live is going to be dedicated to wajinga nyinyi. Sawa sawa. And dear TikTok, please protect this live, because this live is going to talk about corruption in Kenya and the elections in Kenya and extrajudicial killings in Kenya. So dear TikTok, protect this live. First of all, nataka kuwaomba you guys try and tap tap tufikishe at least 10K. And then ni vizuri niweke disclaimer. Koro idhi nade Nalia, idhi nade, idhi maber. Idhi maber. Abe adhi maber. I would like for this live to last for only 1 hour. I don't want it to go beyond that. So, because this is an educative live, because I would like to request nani waongeleshe pole pole. Kama unajua we ni mpumbavu, usikae kwa hii live. This is live that is meant for educational purposes only. And if you have a shallow mind, please just listen. Do not comment because you're going to be blocked. Sawa, niliwaambia kwa live zangu sitaki upumbavu na ujinga. Sawa. So I'm going to be talking about Gen Z, and I'm going to be talking about the political landscape in Kenya, and I'm going to be talking about Morara. So those people who are uncomfortable, they can start leaving the live mapema. And also, just to make this clear, And read my lips. I'm speaking very slowly and clearly. There is nothing that any of you can do to this account. Umesikia? So take that message alafu muingize kwa mkundu zenu na mkae chini. Mmesikia? Mmenielewa vizuri? Mimi, I don't work with cheap threats. And another thing I'll tell you is that I don't fear anybody. Not even one person. Umesikia? I do not fear anyone. On and off TikTok. I don't. So pay attention to that. And I will be expressing my views and expressing anything and my opinions in any platform that I am welcome. If it makes you uncomfortable, too bad. If you are too shallow to even understand that Google is a resource, that's your problem. It's not my burden, it's not my funeral. Sawa? And kama umelelewa kama watu hawajazoea kusoma na kufanya research, it's not my problem. That's not my mistake. And I understand that people who are very, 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 very shallow will always make the argument, huyu anajuanga kila kitu. Nani alikukataza kujua kila kitu? Kuna mtu alikuja akapiga wazazi wako wakawakataza kukupeleka shule na usome ujue kila kitu? Nani amekukataza kujua kila kitu? Ala? Si wewe pia ujue kila kitu? Nani amekukataza? What a cheap and stupid way to argue. Wajinga nyinyi. Takataka hizi. And then the crumbs. That's a person that needs to be addressed last. I've never addressed that shemale kwa live yangu, sijawahi. But I'm going to address her. See, not really to address her, but I'm going to just educate her on why she's in the situation that she is in. Unaona, why her level of thinking is shallow, why and how poverty has affected her. So it's important for me to at least help her and other Dandorians, or is it Kariobangi Southerians like her, waelewe, unaona, what and why she behaves the way she behaves. Sawa sawa. Now, before tuanze, asanteni sana. By the way, my moderators, I need you to be very aware of any stupid comments, foolishness that is going to be expressed on my space. Do not tolerate it. Do not let it even land. Before hata ianguke chini, chapa takataka kwa kisogo na patipati yake na iende huko. Sawa? We are going back to Kenya to enjoy ourselves before I begin addressing Gen Z. This live is going to be particularly for Gen Z, and I'm going to also address Morara, and I'm also going to be talking about the Kenyan political landscape and what is happening. Wajinga nyinyi. Sawa? So, wacha tuende kidogo dogo. Kidogo tunaenda hapa. Because we always have to dedicate songs to people. Oh, kwa wenye Gen Z wenye wamegundua mboka ya jela na mboka ya kushikwa, dedication to you. Mumesema freedom is coming tomorrow. Chekesha. No. Ruto became president because we created that monster. That is how it happened. We are responsible for everything that is happening in Kenya today. We are fully responsible. And so we have to do the work to change what has happened. Nobody is going to save you. You're going to save yourself. Now, before I address the she-male called Edna, because I'm about to end my live, nitaweka muziki kidogo and then tunaweza kuendelea. Let me put some music here. I'm gonna drink some water before I come to talk about this ignorant, poverty-riddled braggart calling herself Edna Aluoch. I hope mnanisikia vizuri. I would like to speak to Edna Aluoch. Okay. So Edna Aluoch, I'm always very kind to people, especially, mniambie kama mnanisikia. Can you guys hear me? Ebu mnanisikia? Sioni kama mtu ananisema. Can you guys hear me? Oh, okay, good. Kama mnanisikia, that's good. Okay, so Miss Aluoch, it is not my fault that your father and your mother were always fighting. It's not my fault. It's not my fault that your father was a drunkard, that your mother had to be dragging out of the pits, the dens za chang'aa. It's not my fault. Honestly, it's not my fault that you grew up in poverty. It's not really my fault. But one of the things that I endeavor to do every day is to be kind to people who've gone through trauma like you. Okay? Because I understand your background. You struggled with a lot of things. You struggled not just with poverty of the mind, but even having square meals on the table was a big thing. And I understand it's a very difficult place to be. There is nothing that is as difficult as struggling with poverty and violence in the home and then moving with the same thing into your marital home. So it's also not my fault that you're married to a man that used to abuse you. It's not. And actually, it's nobody's fault. And it's sad because it's very clear that all of these things that are happening to you today, the way you speak and the way you try to address issues, is a result of your trauma, direct result of your trauma. And it's difficult. There's nothing as difficult as hearing your father beating your mother every night. There's nothing as difficult as your mother going to pick up your father in the chang'aa dens. Babako akiwa mlevi, mamako pia pengine analewa because of stress. It is hard. Every child growing up in a home like that, if they do not get help and therapy, they struggle. It is difficult. And my only wish for this first part of your trauma is that you find healing and acceptance that it was difficult, and that is why you moved. You couldn't break that cycle. And you ended up finding a man that also used to abuse you. It's not my fault or anybody's fault that you are married to a policeman that beats you up. It's not your fault. It's actually nobody's fault. And I understand that you try to live, but you're still struggling with understanding abuse. That's why you keep bragging about this man still having a good relationship with you. The truth is, he abused you, period. There is nothing beautiful about abuse. There is nothing to brag about a man that was abusive to you. There is nothing beautiful about that. Only a fool will brag about an abusive man. There is nothing like that that's beautiful. At is standing on a live to talk about a man that was beating you blue black, a man that was promiscuous, ended up making you visit clinics 1, 2, 3, 4, 5. No. I don't understand why you think it's beautiful to brag about an abusive man. I think a lot of the things you struggle with are things that require a series of therapy, and you need to do it like starting now, because my goodness, you are one of the people that we study today in psychology. They are called penis mongrels. A person that has no identity about her womanhood until a penis is introduced. Edna, you struggle with the concept of love. The only thing you know about love is a penis, which is sad. You need to find love outside of a penis. I feel sad for you because you grew up thinking and knowing that the only way to receive love is by being fucked by a man. I mean, your backwardness, your illiteracy is making you think That having a penis kwa kuma yako is some sort of achievement. Oh, the buffoonery. Oh, the ignorance. Oh, the backwardness that I loathe. Oh, the illiteracy. Who's gonna save you, woman? Should I call you a man or a woman? Who's gonna save you? I mean, in 2024, a woman confidently thinks that being fucked by a man is an achievement in 2024. And they think like that to a point that they feel it's something they need to talk about. It is sad. And I honestly, when I listen to any, because I don't listen to you, you make me sick. I don't. And I feel like your trauma makes me sick. Like in 2024, a woman working in Kariobangi thinking that kukuwa na mboro ndani ya kuma yake is an achievement. And you are confidently talking about it, and there are people listening to you, and you think that that puts you on the map. When women are getting academic credentials, women are learning, women are getting more jobs, women are starting businesses, women are expanding their education portfolio, women are getting promotions at work, women are moving from Dandora and Kariobangi to other places like Kileleshwa and Lavington, and you still think that having a man's penis in your vagina is an achievement. Like, when did anybody ask you in any job application that when was the last time you were fucked? When did you ever pay your bills with the number of times you were fucked? Eh? This is the person, these are the people that people follow here. Imagine a woman in 2024 thinking that penis hunting is an achievement. Well, women are hunting for bigger jobs, better jobs, ways of improving their businesses. Women are driving their children to school, not putting them in the cold like you. Unaamka saa 9 kuenda kusimama na watoto kwa baridi. And the only thing you can talk about is kukuwa na mboro ndani ya kuma yako. Wewe ni kumbafu kabisa. Hiyo mboro mbona haijakununulia gari ubebe nayo watoto? Jinga hii. Si hiyo mboro ikununulie gari kama ni mboro inajijiamini. Si kununulie gari upeleke watoto, watoto waache kukula na baridi. Unasimama na watoto kwa baridi saa 9 ya asubuhi. Alafu unakuja kupraise mboro. Hiyo mboro inakusaidia na nini? Unaongelelea mboro na unaishi Dandora kila siku uko Dandora Kariobangi. Si you improve your life, tuone hiyo mboro imekusaidia na nini? Eh? Ati unapigia makofi mboro. Unafikiria eti kukuwa na mboro. Wewe pale watu wanaongelelea mboro usiongee kwa sababu wewe hauelewi ni mboro aina gani unafaa kukua nayo. Because seriously, eh? Kadogo. Eh? Kadogo. Mboro kama inakusaidia, mbona haija improve maisha yako? Mbona bado unatembea na watoto kwa baridi? Si upeleke watoto na gari bwana. Mbona usihame kwa vitongoji duni? Why are you not improving your life? Why are you not living above the dollar a day, my friend? Eh? Si ukuwe na maisha yako ikuwe better. Because uko na mboro, because unakuja kutupraisia vile umetombwa, mjinga takataka. Ati wewe pia unasimama kwa platform, you think that you are in anywhere near me. Takataka hii. Hala. I don't want to, sitaki kukuaddress more because mi naelewa uko na trauma. Kwa si rahisi kusikia babako akipiga mamako kila siku. It's not easy. Those are things that never happened in our household. Never. I never struggled for food when my parents were alive. Neither did we sit outside in the cold. Hata hakuna siku mamangu alienda kutoa babangu kwa bar, ati kwa mtaro. That never happened. So you need to take care of your traumas, my friend. Na nimekwambia wewe ni low life.
And you will always be, na nimekuambia, una live below the dollar a day. And you need to think about getting therapy. Ndio uache kukua na penis obsession, because really women exist without a penis. Hakuna mwanamke alizaliwa ndiye akuje serve penis kwa hii dunia. It's just a choice. And we also don't mark registers on TikTok of how much we've been fucked. That's not work that we do. That is work that people who are desperate like you do. If you feel the need to constantly tell people that you are fucked, there's something wrong with you. There's something kubulus in your head. And that's the generation ati kuna watu wamekaa hapo ati wanakusikiza ukiwaongelesha juu ati ulikuwa umedinywa. Ati you are trying to describe another woman's vagina ati iko na cobwebs. Mjinga. Raura. Dhako mofuo kachiek. Kore kirach ka guok mapok nadwaro anwang'. Iraracha ma kochungi kata kamoro to ji paro mana ni dichuo. Omera muony yath mos. Iwinjo? Terri mos. Enda ukadeal na ghost zako. Na hiyo skin yako iko navy blue, utatuambia iko navy blue kwa nini? We all know why people's skins are navy blue. Chunga kabisa. Umesikia? Heal with your traumas. Ati you are coming to praise a man ati anakulipia medical insurance na alikuwa anakupiga kila siku. Ati ni baby daddy, baby daddy. Who praises baby daddies? Ni baby daddy, baby daddy. Who praises baby daddies? Eh? Nani amewahi kuona any normal woman ana praise baby daddy? Ati my baby daddy, my... Stupid. Kama ni mzuri si ungekaa naye? Si uende uishi naye tukutambue? My baby nyofa, my baby pieka, my baby ridha, dhako ma wiye ng'ich ka pier guok. Ok abi yanyi mang'eny kawuono, adhi ni mos nikech in adwa deal kodi, kaka abro deal kodi. Ok ibi chak imany dhogi milosogo kuoma. An pod aketi mana mos e otawo maketieno. I told you, ikwan sa, tik tok, tik tok, tik tok, kendo ing'iga sa. An kodi kama. Ada puonji lesson mok ibi chak ing'am dhogi kiluongo nyinga. Luongo nyinga. Ino kanyisi. Kendo jochiende mawuondigo, dhi yaw live kawuono kendo ichak iwuo. An ayieni. To pod abiro nyisi in guok e nyima, in takataka. Onge chieng' mibowe bedo takataka, kech an awuon asepidhi. Ok ibi weyo. Idiny to wiyi ng'ich. Ati mtu anakupandia kwa platform anakwambia wacheni kuongea, alafu unaacha kuongea. Sycophant, umbwa ya gugu. Umbwa mwenye anaelekezwa, umbwa enda hivi, umbwa enda huku, umbwa ati ndio pia anakuja ati kuniongelesha, kuniongelelea. Takataka, penis mongrel, penis hungry mongrel. Kama unadinywa vizuri hata huwezi ongelelea kudinywa takataka hii. Ati unakuja kupraise mwanaume ati analipa medical insurance. Kulipa medical insurance pesa ngapi? 3,000 kwa mwezi. Taka taka. Peleka watoto na gari waende wakasome, waache kuwa kwa baridi, mjinga. Guok ma wiye ng'ich to raracha ka chieth mok onego bed kata ni ji neno kamoro amora. Ni to paro ni koro riek. Nikech onang'o pier dhako wadgi e TikTok ni Gugu Nation. Guogni. Da bed Kenya da yudi da pami malekeni owarore. Guok. An kik itema. Ikiaya. An asenyisi ni abro deal kodi. By the time matiekora kodi, ibiro yie ni kar omena rech. Ikiaya. Iwinjaga mana e radio. Ok ibi chak ilos kuoma kata ng'ato ang'ata e TikTok ka. An in imidhi bedo lesson ka, asekoni. Ibiro leno gima timoreni. Huyo ni nani anakuja kucheka kwa live yangu? Oh my God. Nyako, you mean you are this desperate? Why are you coming to my live? Uko hivi desperate, Nyako? What are you coming to do in my life? Enda huko ukakae kwa live za kina Edna huko bwana. Ala. Unakuja kufanya nini kwa live yangu? Nilikuambia wewe utatoka Airbnb, utaenda mpaka Bondo.
Na nimekuambia ni huko unaelekea. And the day you will apologize is the day you will have freedom. Umesikia? Takataka mijinga hii. Dhi bibire live na. Dhi ng'amri kuchocho, dhi ng'am teri ne gi suruach Puma kuchocho. Enda ukapanue matako yako na suruali ya Puma huko kwa wale wenye unapanulia. Mimi usikuje kwa live yangu. We, beba patpati ukiingia huko kwa homeless shelter haraka haraka. Hala? Na suruali yako ya Puma. Beba suruali yako ya Puma. Nyako, usiwache suruali yako ya Puma hapa. Usisahau suruali yako ya Puma. Beba suruali ya Puma uende naye haraka haraka. Beba haraka. Takataka. Hala? Uko huko nje unaambia watu ati patieni huyu mama blackout na unakuja kwa live yangu. What are you doing in my live? Ati unakuja kucheka kwa live yangu. Hala? Ebu moderator asisahau kubeba suruali zake za Puma. Nimemwona amefika na suruali zake za Puma mbili tatu hapa. Beba hizo suruali zako zote. My friend, carry your underwear. Usiwache suruali zako za Puma hapa na scarf. Ala. Hey. Pea mama blackout na unanifuata kila mahali. Why are you coming to my live? Si ulikuwa unanipea blackout? Unakuja hapa kufanya nini? Ibiro timo ang'o ka? Si ulikuwa umesema unanipea blackout? Unaingia kwa live yangu kwa nini? What are you coming to do? Takataka hii. Beba hiyo. We. Attention seeker. Nilikuambia na bado. Na bado pok ineno gik madwa timoreni. Gik moko koka dwa timoreni. Podi. Takataka hii. I hope mrushie hizo suruali zake. Sitaki hizo suruali za black za Puma zibaki hapa. Hala. Presda. Presda uko wapi sasa? Umefika wapi? Girlfriend ya Watchman. Hai. Ati pia anakuja hapa kujipanua hapa na hiyo suruali zake za Puma chafu. Don't ever come to my live, takataka. Sijaribu tena. Don't. I don't come to your lives at all. Umesikia? Sikujangi kwa live zako because I find you delusional. Alafu unasema watu wanataka kukaa kama wewe. Who wants to look like you? Ala. Hey. Si ulipangisha watu kwa platform ukiwaambia eti mimi niko homeless. Na wewe sasa uko wapi? Where are you now? Uko homeless sasa. You are now homeless. Na bado utalia machozi hii. Utakuwa unakuja kwa TikTok unalia machozi. I don't want to address you more than that. Nilikuwa na address ile umbwa yako Edna Watch. Enda ujibebe mkakae na hiyo umbwa yako. Mimi usiwahi kuja kwa live yangu tena. Na wewe nilikuambia ka chieng' mana rom kodi in guogni ni yie. Has a good day. Mko sawa lakini? You guys have a wonderful day. Oh, thank you Lily Lily. Unaendeleaje? Maggie, how are you? So I think I am done. I need to get ready to go do what I need to do. Na kesho I will be coming live 'cause kuna kitu inaenda kufanyika kesho. Sawa. Niliwaambia live yangu ni kesho. Hii live nilifungua tu kuaddress Gen Z na kuongea na Alwatch. Alwatch masikini. Huyo ndio nilikuwa nataka kuongea na yeye na nimemaliza. So hopefully Alwatch masikini hata sahau kukunywa kumeza madawa zake. Natafuta nini wa kutafutie dawa zingine because mwili yako, ngozi yako inakaa navy blue. Maybe you need to change your medications. Talk to your doctors. I'll give you free advice. Your skin is turning navy blue. You need to check with your doctors so they can change for you the medications you're taking. Sawa. I hope hakuna suruali ya Puma imebaki hapa guys.
Haya, tutaongea guys. Thank you so much. Have a good day. Ati nimwambie atafute skincare. Skincare saa ingine inakuanga ngumu na hiyo vitu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.